Kule iko juu ya mawe. Kule maji yanaingia ndani.
Ana kazi nyumbani wangu na maji, mke wake hajiwezi, anaumwa afu ana watoto, ndio maana nawahi. Yule mbaba anafanya kazi po, mke wake hajiwezi, yani kidogo ni mke wake mlemavu, afu ana watoto, afu chumba chake maji yakija tu yanaingia mpaka ndani.
Pakapita barabara nyingine ambayo ni safi. Barabara hii wakazi wa Viwege ndio wanatumia kwenda mjini kufanya mihangaiko yao ya hapa na pale, lakini barabara mvua ikinyesha ni haifai, ni kama jinsi mnavyoona barabara imekatika, haieleweki jinsi gani barabara ilivyo. Lakini bado uongozi ulikuja ukatengeneza daraja la Kurutini kule, kwamba walipokuwa wanatengeneza daraja la Kurutini hapa hawakupaona kwamba napo panastahili kutengenezwa daraja ili kutoa changamoto za maji. Kuna makazi ya watu wengi wanaoishi Viwege ambao wamepiga kula kwa ajili ya nyinyi viongozi mwasaidie kero kama hizi, lakini nashangaa kero kama hizi nyinyi mmewatelekeza na kuwaacha katika kero kama hizi. Tunalia sana wananchi wa Viwege kuhusu changamoto ya barabara. Mvua ikinyesha wakule wakule, wa huku wa huku, hamna mawasiliano tena. Jana mifugo imeondoka, mbuzi wameondoka, vitanda vimeondoka kwa sababu ya changamoto za mvua jamani.
Viwege. Changamoto tunazozipata kipindi hiki cha mvua ni changamoto kubwa. Ukiangalia barabara yetu ni mbovu, miundombinu ya huku ni mibovu. Kwa hiyo tunapata shida kipindi cha mvua, magari yanashindwa kupita, sisi wenyewe tunashindwa kupita, maji yanajaa. Ukiangalia kipindi cha kampeni, nakumbuka walipokuwa wanapita kipindi cha kampeni, mbunge alisema atakayepita hapa atatutengenezea barabara, lakini mpaka leo hatujawahi kutengenezewa barabara.
Kwa hiyo hizo changamoto zilizopo kama hivi, mvua ikinyesha maji yanakaa barabarani, kutengeneza madimbwi, gari haziwezi kupita tena, hata bodaboda hazipiti. Kama unavyoona bajaji, pikipiki zote zimekaa hapa, hazina pa kuelekea. Kwa hiyo changamoto yetu ndio hiyo, wana wa Viwege, tunaomba serikali tusaidie.
Ombi lako nini kwa serikali?
Tunaomba serikali kama inatusikiliza itusikilize, ije angalau tuagizie hata waziri wa zamana husika aje kuangalia maeneo ya tukio, kama sivyo aje mkuu wa mkoa.